Njiani. Amen. Na leo anasema wito wa kuingia katika ufalme wa Mungu. Unaweza ukawepo kanisani lakini ukawa umekataa wito wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nataka nikuhamasishe tu, usikae kwa hasara. Uwepo kanisani lakini uwe umeitikia wito wa kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kichwa cha somo letu kilikuwa kina maneno yanayosema jifunze kunufaika na hali ya ugomvi inapotokea katika maisha. Na mstari wetu tulikuwa tunakwenda nao ni Mwanzo sura ya 45 mstari ule wa 24. Anasema akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Jifunze kunufaika na hali ya ugomvi inapotokea katika maisha. Wataalamu wa mambo ya utawala wangeweza kusema conflict management. Conflict management. Why do you manage conflict? Ni kwa sababu kuna manufaa katika hiyo conflict. Usipo manage utaathirika, lakini ukimanage utanufaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwe serikalini, uwe kwenye taasisi za dini, uwe kwenye ndoa, uwe sijui kwenye biashara, lazima uwe na mtazamo kwamba magomvi sio tu kwa ajili ya kutuathiri. Pia magomvi ni kwa ajili ya kutufanya tunufaike. Yusufu anawaambia ndugu zake, msigombane njiani. Kwa nini anawaambia? Ni kwa sababu alijua kuwa kuna uwezekano mkubwa wa wale ndugu zake kugombana njiani. Anawaambia maneno hayo kama mtu mwenye uzoefu mkubwa katika utawala, katika rasilimali watu. Lakini anasema maneno hayo akiwa na kumbukumbu kwamba ni watu wale wale walioanzisha mgogoro na yeye, lakini yeye aliutumia ule mgogoro kunufaika mpaka akafikia kwenye hali ya kuwa waziri mkuu. Ni kwa sababu aliweza kumanage crisis. Wamemchukia, lakini huoni mahali popote Yusufu akionyesha hasira yake kwa ndugu zake. Huoni akionyesha chuki kwa ndugu zake. Huoni akitaka kulipiza mabaya kwa ndugu zake. Aliweza kumanage crisis. Kwa hiyo anaongea akiwa na uzoefu. Anaongea akiwa na uzoefu kwamba hawa watu ni wale wale. Kama walinionea wivu mimi, wanaweza kuoneana wivu wao wenyewe. Lakini alijua Yusufu kwamba kilichokuwa kinawasumbua ndugu zake ni inferiority complex. Walijidharau wao wenyewe kabla hawajadharauliwa. Kwa hiyo Yusufu alipowaambia nimeota ndoto kwamba huenda mimi nikawa mtawala hivi, ile ndoto yake si mnajua wote, wakasikia vibaya, wakaona kwamba wakaanza kujifeel inferior, wakaanza kujiona duni. Ile hali yao ya kujiona uduni ikaanzisha mgogoro. Wakafika mahali mpaka wakataka kumuua. Sasa ukimuua, ile hali ya utawala utaichukua wewe? Lakini Yusufu alielewa, akamanage hiyo conflict. Unajua, wakati mwingine hii hali ya kujiona duni, hali ya kujiona hufai wewe mwenyewe ndani yako, inaweza kukusababishia ukazalisha tatizo. Kuna ndugu yangu fulani, yeye mke wake amesoma kuliko yeye. Haya mambo yapo tu na ni kwa neema ya Mungu. Alimuoa mke wake akiwa mwanafunzi, amemchukua yeye mwalimu, kaoa mwanafunzi wake.
Akaja yule dada alikuwa very intelligent, akamdevelop dada mpaka akaja akawa na masters na nini, yeye ni mwalimu wa sekondari. Kwa hiyo mzee akatengeneza inferiority complex, anajiona duni kabla mama hajamwambia kwamba yeye ni duni. Kwa hiyo kila mama atakachomshauri, unajidai umesoma sana, unajidai sasa kwani tatizo langu ni kusoma? Kwamba kwa sababu nimesoma nisikushauri, kwamba nitaonekana kwamba najiona sana, najivuna. Siku hiyo wako ndani ya gari na mtoto wao wanampeleka shule, mama anamwambia baba, angalia jiwe hilo hapo, wako baba anaendesha, akampiga ikebu namna hii. We mwanamke unaongeongea sana, kwa unanifundisha kuendesha gari? Jamani, kwani kuna shida gani mkeo kukuonyesha jiwe hapo mbele kwamba baba angalia, shida iko wapi? Inferiority complex inamjengea uadui, inamjengea kutokuamini wengine. Yaani anataka kuwa mkali mkali tu bila sababu, kwa sababu anajiona insecure. Ndio walivyojiona ndugu zake Yusuf kwamba sasa tuna a lot of insecurity, hatuna usalama tena, kwamba hata kadogo kaje katutawale, haiwezekani. Swala ni kueliminate. Hiyo ni njia mbaya ya kutatua matatizo, kwamba unaua mkeo, kwamba unaua sijui nani, kwamba alafu unufaike kitu gani, kwamba unamtoa sijui kwenye orodha, alafu unufaike kitu gani? Kwa hiyo Yusufu anawaambia akiwa na hiyo knowledge, akiwa na hayo mambo, huo uzoefu, anawaambia nendeni, msigombane njiani. Na tukasema neno hilo limebeba dhana ya kiutawala, uzoefu wa kiutawala, ambapo lina maana kama mbili. Nikakudadavulia maana ya kwanza, nikasema Yusufu alikuwa anamaanisha kwamba muwe na umoja, msigombane njiani, maana yake muwe na umoja. Na nikakueleza kuwa na umoja maana yake huwezi kuwa na umoja, hatuwezi kuwa na umoja, hamwezi kuwa na umoja mpaka mmekuwa na nia moja, na nia moja. Sasa katika ugomvi unapotokea kunakuwa na nia za aina mbili. Nia ya kwanza ni uadui, lakini nia ya pili ni nia ya kutaka kujenga. Ugomvi wowote unaweza ukachukua nia moja kati ya hizi, moja kati ya hizi. Ndio maana aidha uwe na nia ya kupatanisha, kujenga au unyenyekevu, au uwe na nia ya uadui. Na ndio maana Mathayo sura ya 5, sijui mstari wa ngapi pale, ile anasema heri heri, anasema heri wapatanishi, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Kwa sababu mpatanishi ni mtu anayeona fursa kwenye ugomvi, ndio maana anapatanisha. Anaona fursa, na ndio maana anaona kule, ndio maana anapatanisha. Haoni kuathirika na ugomvi, anaona kunufaika katika ugomvi, na ndio maana anakuja na dhana ya kupatanisha. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 21 kule, anasema kwamba tulipokorofishana na Mungu, nia zetu zilibeba uadui na Mungu. Mungu alipotazama namna akasema, hapa kuna uadui, kwa sababu yeye alikuwa tayari ana hasira ya kutupiga sisi, na sisi nia zetu zimebeba uadui wa kuendelea kutenda tu mabaya, kumchukiza Mungu. Akasema hapa hatuwezi kunufaika. Kwa hiyo kitu alichokifanya kwanza ni kuja kuondoa uadui katika nia. Ndio maana anasema kwamba alitupatanisha kwa kuondoa uadui katika nia zetu, kwa sababu ule uadui katika nia ulikuwa unadhihirika kwenye matendo.
Matendo yetu hayakuwa yenye kumpendeza Mungu. Kila tukitenda tunamkosea. Kwa nini? Kwa sababu nia ilikuwa ni uadui na Mungu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alienda msalabani kwanza kuondoa uadui baina yetu. Alafu baada ya hapo ndio anasema, unamsikia anasema kwenye Isaya, anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Huwezi ukasemezana mahali ambapo pana uadui, kwamba mtu anachotaka yeye ni kumuua mwenzake tu, anachotaka yeye ni kumfanyia hivyo vibaya tu, yaani ni uadui kwamba nitamkomesha, nitamuonyesha, atanijua mimi nani, hata hivyo. Umeona? Sasa mahali hapo huwezi kunufaika na mgogoro, huwezi. Kwa hiyo Mungu alichofanya akaondoa kwanza uadui, alafu anasema sasa njooni, njooni tusemezane, asema Bwana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishakuwa na nia tu ya kumkomesha mkeo, ya kumkomesha mchungaji wako, ya kumkomesha sijui jirani yako, na yaani huwezi kunufaika, huwezi kunufaika kwa mgogoro hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo ilimbidi aondoe kwanza. Wakolosai 1 mstari wa 21 anasema, ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Maana yake ameondoa kwanza nia ya uadui. Kwa hiyo kwenye conflict yoyote, ondoa kwanza nia ya uadui, ya kutaka kumueliminate mtu, ya kutaka kumwangamiza mtu. Ukishaondoa hiyo, nia yako itakuwa sasa ni ya kujenga. Ndio maana kwenye Wafilipi nilikusomea wiki iliyopita, kwenye Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 kuendelea kule, kulikuwa na shida kwenye kanisa la Filipi, watu walikuwa hawaelewani. Na moja kati ya watu waliokuwa hawaelewani kulikuwa na dada anaitwa Sintike na Euodia, walikuwa hawaelewani. Sasa Paulo anaanzia mstari wa 5, anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye pamoja na kwamba alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kwamba hiyo hali ni kitu cha kujivunia, cha kushikamana nacho. Iko cheo, hakuona kwamba ni sababu ya kuwaumiza wengine kwa sababu ya iko cheo, ni nafasi tu hiyo. Anasema lakini alitoa nafasi ya mtumwa, akachukua umbile la kibinadamu, akajinyenyekesha, akitaka kutupatanisha, akitaka kuleta manufaa ya mgogoro kati yetu na Mungu. Kwa hiyo anasema iweni na nia hiyo hiyo ya kutengeneza, sio nia ya kubomoa, sio nia ya kuua mtu, sio nia ya kufukuza mke, sio nia ya kufukuza mume. Hiyo sio sawa. Alafu kule mbele anasema sasa, anasema kwenye sura ya pili, ile sura ya pili mstari wa 3 anasema ijazilizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Yaani hiyo ndiyo dhana ambayo itakusaidia kunufaika kwenye mgogoro. Wewe baba uje umuone mkeo bora kuliko wewe, hata kama amekosea. Lazima uwe na huo mtazamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye simu yangu nimemsave mke wangu mke mwema. Kwa hiyo akipiga watoto wangu wakisema, baba mke mwema huyo, anaita mke mwema. Kwa hiyo kwa nini nilisema namna hiyo? Nilikuwa najitengenezea mtazamo. Hata akinikosea narudi pale pale. Pamoja na makosa aliyokosea, bado yeye ni mke mwema kwangu. Na kuwa mpole, narudi najipanga sasa namna ya kutatua ile tatizo. Hata kama narudi pale, bado yeye yani alichofanya chochote hakimuondolei sifa ya yeye kuwa mke mwema kwangu. Bado ni mke mwema. Kwa hiyo inanipa nidhamu ya kushughulikia migogoro yote kati ya mimi na yeye au tofauti zetu zote katika sura ya kumuona yeye kama mtu mwema kwangu na si mtu mwenye uadui au anayenitakia mabaya. Kama ni kukosea, ni ubinadamu tu. Kwa hiyo nimsahihishe nikiwa na nia njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali hiyo utakosa kunufaika na mgogoro. Lakini ukishaanza kuona tu kwamba hili ni mwanamke, hili ni mwanaume, hili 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 hili, alafu ukiangalia ndio vile kwenye ndoa pale alisema mpaka kifo kitakapowatenganisha. Sasa atakufa lini huyu? Huyu atakufa lini? Unaanza sasa na adui anaanza kukuletea na kukuletea, hutanufaika. Utatafuta, utamkodia hata majambazi ili aondoe kiwingu. Acha mtu wa Mungu. Mungu anatengeneza uponyaji hapa. Amen. Huna sababu ya kumuua mwenzio. Wale ndugu zake Yusufu wangemuua Yusufu, nani angewasaidia kwenye swala, kwenye tatizo waliokuwa nao? Hujui huyo unayetaka kumuua amebeba kitu gani kwa ajili ya taifa, kwa ajili yako binafsi, kwa sababu wakati mwingine baraka yako iko kwa adui yako. Mimi nakwambia Mungu hana adui, sisi ndio tuna maadui. Kwa hiyo anaweza kabisa kila unachokihitaji akakiweka kwa huyo unayemchukia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa pointi yangu ya pili, anaposema msigombane njiani, maana yake anawaambia hivi, manage your conflict. Sio kwamba litatokea, litatokea, but manage it. Hakikisheni mnatawala ili mpate kunufaika. Tawaleni magomvi yenu, maana kama mtu mzoefu wa mambo ya utawala anajua magomvi hayaepukiki. Mtu mmoja akaandika mahali akasema, we cannot avoid conflict, but how we resolve it is in our control. Kwa tafsiri isiyo rasmi, hatuwezi kuepuka hizi changamoto za magomvi, lakini namna ya kushughulikia, kutatua iko kwenye uwezo wetu. Iko kwenye uwezo wetu. Ndio maana Mungu akamwambia Kaini, Kaini, una conflict na ndugu yako, manage your conflict. Nufaika na huo mgogoro. Ukitenda vema hutanufaika na huo mgogoro. Kaini hakuelewa lugha ya Mungu, akaathirika na ile tofauti na ndugu yake, akamuua ndugu yake. Jiulize, alipomuua ndugu yake alipata kile cha ndugu yake? Hakupata chochote. Kwa hiyo aliathirika na mgogoro, hakunufaika. Unapoacha huyo mke, unafikiri akija mwingine hamtatofautiana? Mimi nakwambia unajisumbua. Utamwacha huyo ana kilema cha mkono, utamchukua mwingine ana mikono yote lakini ana kilema cha mguu. Utamchukua na mguu na mkono lakini ana kilema cha jicho. Manage your conflict. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama ulikuwa una mpango wa kumwacha huyo baba, hebu anza kuainisha. Anza kuainisha mapema, kwa sababu nataka nikupe uhakika, hata huyo anayekuja unaweza ukasema da, heri yule aliondoka, heri yule aliondoka, lakini sasa utakuwa ni mambo yako tu moyoni, sasa huna wa kumwambia. Kwa hiyo Kaini alishindwa kunufaika. Sasa nikupe kisa kwa haraka haraka kitakachokusaidia namna ya kumanage conflict. Hii sasa utasoma mwenyewe kwa sababu ya muda wangu na maandiko haya ni marefu. Kisa hiki kinatoka kwenye Nehemia sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka wa 12. Nitakueleza, ila nenda kakae, soma kwa umakini. Nehemia sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Huu ulikuwa ni mgogoro katika taifa lile la Kiyahudi. Wale waliopewa madaraka katika ile nchi walitumia madaraka yao vibaya, waliwakandamiza wanaowaongoza wananchi wao. Watu walikuwa wana familia kubwa na walikuwa wana uhitaji mkubwa wa chakula, hali ikawa ngumu.
kiasi kwamba iliwalazimu waweke rehani mashamba yao ya mizabibu ili wapate namna ya kupata chakula na familia zao. Walikuwa wanaweka rehani kwa viongozi wao waliokuwa wanaongoza. Wengine waliweka rehani mashamba yao ya mizabibu ili wapate pesa ya kulipa kodi kwa taifa, kwa mfalme. Kwa sababu ya kushindwa kulipa hayo malipo waliokopa, iliwalazimu pia watoto wao kuchukuliwa utumwani. Wameshindwa, kwa hiyo watoto wamekuwa watumwa kwa sababu wameshindwa kulipa. Sasa kukawa Biblia inasema kilio kikubwa. Huyu analia, huyu analia, huyu analia. Lakini viongozi na watawala hawakuona shida, hawakusikia kwamba kile kilio cha watu ni kitu cha kukifanyia kazi. Waliona ni sawa tu. Hawakuwa wanaelewa machungu ya watu, waliona ni sawa tu. Mtu mmoja akaandika mahali akasema, conflict is the beginning of consciousness. Yani wakati mwingine huwezi ufahamu wako ukafunguka. Nilikupa wiki iliyopita mfano wa baba anayerudi saa 8 za usiku, alafu anaona sawa tu sawa. Mama anaanzisha mgogoro, ndio anafunguka sasa, kumbe hili jambo linawatesa watoto wangu, kumbe hawanioni hapa nyumbani, kumbe watoto wangependa kukaa na mimi, kumbe familia inabarikiwa mimi nikiwa hapa nyumbani. Kwa hiyo ndio wanafunguka namna hii, kwa sababu mama ameamua kutikisa namna hii mgogoro kwamba hapa haiwezekani. Vinginevyo angekuwa mbinafsi tu, anakwenda na mapombe yake na kauko, anarudi saa 8 za usiku, anatoka saa 12, anaondoka, wala hana haja ya kucheza na watoto, hana haja ya kuuliza watoto namna gani, hana mpaka conflict, kwa sababu conflict is the beginning of consciousness. Yaani ukisikiza kwa makini hili somo utatamani migogoro, kwa sababu ndiyo afya yako. Ndiyo afya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutaikimbia migogoro, migogoro ndiyo afya yako. Sasa ili uweze kumanage conflict, kuna mambo matatu nieleze kwa haraka haraka, kwa haraka haraka. Jambo la kwanza kwenye mgogoro wowote, tafuta ukweli. Tafuta uhalisia wa ugomvi. Mtu mmoja akasema, the first responsibility of a leader is to define reality. Kwenye huu mgogoro ukweli wake ni nini? Ukweli ni kwamba wewe baba hutoi muda kwa familia, unatoa muda kwa marafiki na nani, hapa tunakuhitaji wewe, haupo. Lakini huo ukweli kwako umepitwa. Unachoona ni mama tu kwamba anakukemea kemea na nini, hicho ndio unachoona. Huwezi kunufaika na huo mgogoro kwa sababu una perception mbovu, hutazami mgogoro katika uhalisia. Migogoro mingi inakuwa mikubwa kiasi cha kuleta uharibifu ni kwa sababu makundi yanayohusika katika ugomvi hayatafuti ukweli, uhalisia wa tatizo, kwamba watanufaika vipi. Sasa ili uweze kuelewa ukweli kuhusu tatizo, ni muhimu ukaacha ule ubinafsi. Ubinafsi maanake ni kujiangalia wewe tu. Jiulize, kwa nini huyu baba anapiga piga kelele kila siku? Kwa nini anasema sema hivi? Mimi nina matatizo gani? Kabla hujaanza kumwangalia yeye, hivi mimi niko sawa kweli? Kwa nini aongee ongee kila siku? Rudi kwako, acha ubinafsi, usijionee huruma, jikague, jikague, jikague. Kwa nini anachelewa chelewa kurudi? Inawezekana shida ni wewe, mchafu wewe mama, mchafu, nyumba chafu, watoto wachafu, mazingira hayafai, hawahi kurudi, anawahi kurudi nini? Anakutana na manzi tu hapa, kaya hapo anafanya nini? Ngoja apoteze muda huko, apoteze muda, akija na ingia zake kalala imetoka, kwa sababu hujitambui wewe. Alafu unalalamika tu, baba anachelewa kurudi, baba anachelewa kurudi. Wewe huutazami huo mgogoro katika sura inayotakiwa. Jikague mwanamke, jikague. Nazungumzia migogoro jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Lakini jambo la pili, msikilize mwingine pia hoja zake, jaribu kumuelewa.
Kuna watu kwenye migogoro anasikiliza namna hii, unafikiri anataka kuelewa, kumbe anasikiliza ili apate hoja ya ku counter attack, hoja ya kupinga ile hoja. Huwezi kutatua mgogoro namna hiyo, kwamba unasikiliza ili kujua kwamba akasema hivi nitampinga kwa hili. Hapana, sikiliza kutaka kuelewa kwamba hivi hoja yake hasa ni nini, hoja yake ina mashiko, ili upate hiyo picha ya namna hiyo. Labda nikupe mfano kwa haraka haraka, nenda kasome tu kwa wakati wako kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Kulikuwa na mgogoro pale, conflict management. Yesu anawaambia Wayahudi wale waliomwamini kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua kweli, ya kweli itawaweka huru. Wale jamaa wakakosa kile Yesu anachoeleza, wakaanza kunyaka, wakasema sisi hatujawahi kuwa watumwa sisi. Ni lini tuliwahi kuwa watumwa? Wewe mnatuita sisi watumwa, sisi ni uzao wa Ibrahimu. Unajua hawakunufaika na ule mgogoro, wakataka kumuua Yesu. Yesu anawaambia, kwani mnataka kuniua mimi na shida gani? Akawaambia atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Umeona, kama Ibrahimu angekuwa baba yenu mngeyafanya yale Ibrahimu anayoyafanya. Ibrahimu hakuwa na roho ya kuua mtu, nyinyi mnataka kuniua. Ibrahimu Bwana Yesu asifiwe. Wali miss the target. Hawakuona kile Yesu anachotaka, anachokilenga hasa. Kwa hiyo mgogoro ukawa mkubwa kiasi kwamba mpaka wakawa wanataka kumweliminate Yesu. Nataka kusema hivi, unataka kumwacha mkeo, lakini huenda shida ni wewe. Unataka kumwacha mmeo, lakini shida inawezekana ni wewe. Ni wewe, jikague. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Nehemia aliposikia vilio na malalamiko akakasirika sana, vilimkera. Biblia inasema akafanya shauri na nafsi yake. Maana yake alikuwa anatafuta sura halisi ya mgogoro. Alikuwa anajiuliza maswali, kama tutaacha hali hii iendelee katika taifa letu, taifa litakuwaje? Nani anahusika katika mambo haya? Nani ananufaika na mambo haya? Tutatua tatizo hili kwa namna gani bila kubomoa nchi yetu? Nawezaje kuwaeleza viongozi hawa hali yao ya ukandamizaji na wao wakanielewa? Alikuwa kama anajiuliza maswali ya namna hiyo katika kupata sura ya mgogoro. Nehemia mstari wa 7 alipojiridhisha na uhalisi wa tatizo, Biblia inasema akagombana na wale viongozi. Maana yake nilikueleza maana ya ugomvi. Akawaambia maneno makali kwa hasira, lakini baadaye akaona hiyo haisaidii. Biblia inasema akaamua kuitisha mkutano ili wafanye mazungumzo, wafanye dialogue. Mtu mmoja akaandika akasema, dialogue is the most effective way of resolving conflict. Tusipozungumza hatuwezi kutatua. Sasa unanuna tu, unanuna, husemi. Mimi nitajuaje kile kilichokana? Umenuna tu siku ya kwanza, wiki, huzungumzi. Kaa tuzungumze. Kununa kwako huwezi kusaidia kuta dialogue, mazungumzo ndiyo yatatufanya tufikie mwafaka. Ukininunia mimi kama mchungaji wako, tutafika wapi sasa? Ukininunia mimi kama mzee wako, tutafika wapi? Ukininunia mimi kama mmeo, tukae tuzungumze. Ndio maana hata Mungu anasema njooni tusemezane, eleza yanayokusibu. Umenuna, chakula hutaki kupika, sijui sasa wewe namna gani? Yaani ugomvi hauondoi responsibility yako kwenye nyumba. Umenuna, wewe sikupikie chakula tule, endelea na mnuno wako hivyo. Endelea na mnuno wako. Umenuna, tuachie hela ya kula, endelea na mnuno wako. Sio unanuna alafu uache hela ya kula, maana yake nini? Responsibility yako iko pale pale. Baba, timiza wajibu wako. Hiyo wallet lazima ifunguke hata kama umenuna. Fungua wallet, acha hapo, wewe chapa lapa na mnuno wako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio Injili taratibu, inaponya nyumba, inaponya ndoa, inaponya vijana, inaponya wachungaji, inaponya kila mahali. It cuts across. Hallelujah.
Glory be to God. Na dakika chache naomba nimalizie hapa kidogo. Naomba nimalizie hapa kidogo. Anasema akagombana nao. Mstari ule wa 8 anawaambia sisi tumewakomboa ndugu zetu waliouzwa utumwani, ninyi mnawarudisha tena utumwani. Anapambana nao, anawaonyesha hoja. Anasema tena, nalisema neno hili mnalolitenda si jema. Alieleza ukweli kwa ujasiri kwamba je, haiwapasi ninyi kwenda katika kicho cha Mungu wetu? Haiwapasi ninyi kumpendeza Mungu? Tunawakopesha wananchi kwa riba ili wapate ngano na chakula. Tafadhali tuliache jambo hili, anawaambia tuliache. Anawaambia mstari wa 11, naomba. Hiyo ni lugha ya upatanishi, lugha ya kiungwana katika mgogoro. Anasema naomba warudishieni leo hivi mashamba yao, warudishieni mashamba yao, na hizo mali zao na fedha zao na divai yao, warudishieni. Unajua mara nyingi nikisuluhisha hata mambo ya ndoa, yaani mwanamke unaona kakaa hapo anasema si huyu huyu nilimwambia, nikamwambia wewe sema mume wangu, sio huyu, sio hiyo, sio lugha ya upatanishi. Si huyu, si huyu, nikamwambia huyu nani? Sema mume wangu. Hiyo ndio lugha ya upatanishi. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Nehemia aliposema vile, upande wa pili waliokuwa wanaambiwa wakafunguka, wakaona jinsi ambavyo wamekuwa ni sehemu ya mgogoro, wamekuwa ni chanzo cha mgogoro, kwa sababu walikuwa wanawanyonya wananchi wao, walikuwa wanawakandamiza, lakini wao walifungwa namna hii, wanaona sawa tu, lakini mgogoro ndio sasa unawafungua macho, wanaona dhambi yao, wanaona dhambi yao, kwa sababu wao walikuwa ni sehemu ya mgogoro katika taifa, ya dhuluma ile kwa wananchi. Nataka kutoa wito leo kwamba mama, jichunguze, unachangia vipi kwenye mgogoro wa familia? Baba, jichunguze, unachangia kwa asilimia ngapi? Inawezekana hujachangia asilimia 90, mumeo ndo ana asilimia 90, lakini ziko asilimia 10 za kwako, shughulikia hizo. Haiwezekani kwenye mgogoro hiyo tatizo lote likawa ni la mtu mmoja. Kila upande una asilimia kadhaa. Inawezekana za kwako ni ndogo, lakini zipo. Sasa baada ya hapo, kubali kuwajibika. Kubali kuwajibika. Ni vigumu kukubali kuwajibika kama hujaweza kuona mchango wako katika ugomvi. Inawezekana umeanzisha ugomvi kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya chuki, kwa sababu umeanzisha tu namna hiyo. Ona hilo tatizo kwamba wewe ndio sababu ya wivu wako, chuki yako, hiyo hali yako ya kujiona duni. Kwa hiyo shughulikia hiyo. Biblia inasema ule mstari wa 8, walipokuwa wakisemwa namna hiyo walinyamaza kimya, manake yaliwaingia. Alafu mstari wa 12 anasema hivi, ndipo waliposema tutawarudishia wala hatutataka kitu kwao, tutafanya hivyo kama ulivyosema. Kushindwa kuwajibika kunaondoa hali ya kunufaika na ugomvi. Ukiona kwamba umekosea, wajibika, sema na retreat. Yale nilikuwa nayafanya sitayafanya tena. Kama nilikuwa nachelewa kurudi, sasa nitawahi kwa manufaa ya familia. Glory be to God. Hawa watu ninapomalizia, hawa watu mgogoro uliwasaidia kujua kuwa wakiendelea na vitendo vyao watapasua nchi yao. Kwa hiyo wakasema hatutaendelea, tumesikia, tutawarudishia watu mali zao. Tambua, ukiendelea na huo mgogoro utapasua familia yako. Ukipasua familia, ni kitu gani cha thamani hapa duniani kuliko familia yako? Ni kitu gani? Hakuna. Penda watoto wako, penda mkeo, penda mume wako. Sisi wengine wote tunakuja huko tu mwishoni mwishoni, marafiki manane. Wewe utapenda marafiki kuliko mumeo, kuliko mkeo. Mumeo ndio rafiki yako, watoto wako ndio marafiki zako. Sisi wengine bwana ni wa ziada tu. Kila mtu aliyepo katika mgogoro, iwe serikalini, katika familia, katika kanisa, tafakari. Kama ni nchi, nchi inanufaikaje na huo mgogoro?
Kama ni familia inanufaikaje na huo mgogoro? Fikiri kama wale mabwana wangemkatalia Nehemia, wangesema wewe nenda zako, sisi tunanufaika hapa na nini, tunachukua kodi na nini, wewe nenda zako. Maana yake taifa lingepasuka, lingepasuka. Lakini jambo la mwisho katika kumanage conflict, commitment. Kule mwisho unaona nawaambia kabisa makuhani, waapisheni hawa kwamba watafanya haya mambo, kwamba watafanya. Manake makubaliano yoyote bila commitment ya dhati haina. Mtu anambia nimekosa mke wangu, nimekosa, kesho narudia yale yale, nimekosa mke wangu, kesho yale. Wewe commitment yako iko wapi? Iko wapi? Mbona hatuoni? Mbona hatuoni? Mbona hatuoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Tuko tayari kunufaika na migogoro. Tuko tayari kunufaika na migogoro. Usikimbie matatizo. Oh, mwanaume huyu unakimbia wapi? Rudi hapo hapo. Manage your conflict. Manage your conflict. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusigombane njiani. Maana yake tuwe na umoja, tutawale au to manage conflict zetu. Glory be to God. Simama kwa miguu yako. Uko pale, funika macho yako mbele za Bwana kwa dakika moja. Nasikia moyoni hii. Uko pale. Wazo la siku leo linasema ni mwaliko ule wito katika ufalme wa Mungu. Uko pale na una hakika hujaitikia huo mwito katika ufalme wa Mungu. Inawezekana iko ndio chanzo kinachokufanya wewe usiweze kutawala migogoro. Unakimbia. Nataka kukwambia migogoro haikimbiwi. Migogoro inatatuliwa kwa hekima ya Mungu. Uko pale unasema, mchungaji, kwa kweli kwa Jumapili hizi mbili Mungu amenipeleka hatua fulani. Nahitaji kumpa Yesu maisha yangu ili niweze kupata hekima na utulivu wa ndani wa kutatua matatizo yangu na kuzuia hasira zangu, chuki zangu, ili niweze kunufaika na huo mgogoro. Uko pale unataka kumpa Yesu maisha, nyosha mkono wako juu kwa dakika moja. Muda wetu umeisha. Asante sana, asante sana, asante. Hufanyi commitment mbele ya mtu, unafanya commitment mbele ya Mungu aliye hai. Na baada ya sala hii, Mungu na nguvu zake atakuwa ameingia ndani yako na kukupa hekima ya kuweza kukusaidia utawale mihemko yako, hasira zako, chuki zako na mambo mengine, ili uweze kunufaika na kila mgogoro katika maisha yako. Hebu wewe ulionyesha mkono tu, wewe ulionyesha mkono tu, sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu uliondoa uadui kati yangu mimi na Mungu kwa njia ya msalaba. Asante Yesu kwa kunihurumia. Ninatubu dhambi zangu na uovu wangu wote katika jina la Yesu Kristo. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Leo ninaandika katika historia kwamba ni siku yangu niliyoitikia mwito wa kuingia katika ufalme wako. Ee Baba, nipokee sawasawa na mapenzi yako. Nipe hekima ya kunufaika na matatizo, niondolee hali ya kuathirika na migogoro. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante e Bwana kwa ajili ya kila aliyefanya sala hii, e Bwana, kwa dhati ya moyo wake. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba neema yako e Bwana na nguvu zako zikaingia ndani yake Jehova, katika jina la Yesu. Mthibitishie ya kwamba yeye sasa amekuwa mtu mpya katika Kristo. Badilisha mwenendo wake, namna anavyofikiri, namna anavyowaza. Mungu ikakupendeze wewe sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba e Bwana, hata kwa ajili ya wengine wote ambao wako kwenye magomvi, lakini inaonekana kama vile magomvi yanawaletea athari kuliko manufaa. Mungu, katika Roho Mtakatifu ninaomba Bwana ukawape hekima ya kumanage conflict zao kwa utukufu na heshima jina lako. In Jesus name I bless your people. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Basi niwie radhi, nimechukua muda wenu sana, lakini basi Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa kuingia, wito wa kuingia, wito wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ili uingie kwenye ufalme wa Mungu lazima kwanza ufalme uanzie hapa. Tengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza. Adamu uko wapi? Mwanzo 3:9. Adamu uko wapi?